Alafu tubaki na kanda.
Lakini kwa nafasi nyingine tunaweza kama tulivyo tunapoenda kikao kupitia kanda. Endapo kama kuna mtu yuko kanda ya kule anahitaji kuhamia hapa asomeke huku, anaruhusiwa kusomeka huku. Sijui umenielewa?
Okay.
Ndio. Umenielewa? Ili kuna watu wenye nia wanaotoka ng'ambo wana nia na hiki wanataka kukifanya. Kwa hiyo tunaweza tukamruhusu na yeye atakuwa atasomeka kwenye kanda ya wapi? Ya kanda ya center.
Okay. Aho, tumeshapata jibu lingine. Kanda ya center.
Maana kuna watu wengine sisi tumetengeneza jumuiya tuna Ilemela, Nyamagana na Misungwi, si ndio? Lakini kuna mtu amependa kujiunga asomeke wapi? Nyamagana. Wakiita Nyamagana yeye anaenda wapi?
Nyamagana.
Nyamagana.
Okay. Na tena nilikuwa nimesahau bana, nilikuwa sijakuwa na shemeji yangu hapa. Wewe uko kanda ya mshauri kule. Sawa kabisa. Nenda kavune watu kule. Ah. Salama Tanzania. Sasa tunaenda kwa vitendo, nashukuru Mungu tupate uongozi. Kwa hiyo tumeshapata kanda mbili, mwandishi, ndugu katibu. Tuna kanda ya mshauri. Jamani, tumeibariki kwanza itwe kanda ya mshauri. Na basi haleluya bana. Kwa hiyo tayari tuna kanda ya mshauri na tuna kanda ya center. Tuna kanda ya center. Kwa hiyo kanda ya center itabaki na wale ambao nadhani tutajiorodhesha baadaye baada ya kupata uongozi, wale wanaotaka kuja kanda ya center wote watakuja kujiorodhesha upya. Sawa jamani? Niombe ombi lingine, ni nani atakayetudhamini daftari kanda mpya? Tunataka daftari. Countable. Countable. Tunataka countable, maana tunaanza moja. Huku tunaanza upya na kule wanaanza nini? Na baadaye. Baadaye litapatikana. Mkuu unatoa? Oh, tumpashie na huyu. Kwa hiyo kwa nini nimefanya hivi mkuu? Nina ziara ya kikazi ambayo mara nyingi nimekuwa sipo. Sasa imekuwa ikileta mkanganyiko sana kwa sababu wengi wamekuwa wakitamani mimi ndiye nijibu, nitoe majibu. Sasa kwa kuwa sipo sasa niseme rasmi, ijapokuwa sipo, lakini lolote lile kwa kiongozi atakayeteuliwa usiogope, muda wote nipigie simu, tutawasiliana, tutashare. Na wakati mwingine kuchepuka masaa mawili matatu kwa ajili ya kutatua shida yangu mtaani kwangu siwezi kukosa, niko tayari kuja. Kwa hiyo katika hilo tunataka wapatikane viongozi na wapige kazi iende mbele, lakini tutakuwa tunashauriana mara kwa mara. Kwa hiyo tuanze upya, mzigo uliokuwepo ni huo, sina kesi, wasije kubaki mshauri na ninepe mashavu kwa sababu ya hela yetu tumeshapata. Sasa MUJATA tunasonga mbele. Salama Tanzania. Basi tupate viongozi.
Basi nipende niseme kitu kimoja. Tunaanza na kanda ya senta. Mnayemtangaza kwa mwenyekiti ni nani? Au katibu? Tuanze na nafasi ya katibu.
Okay. Okay. Kwa sasa tuna nafasi mbili kwa mwongozo wa juu kwamba tutakuwa na mwenyekiti mkuu na msaidizi na katibu mkuu na msaidizi. Hizo nafasi mbili ndizo takazo. Sawa. Okay. Tulikuwa tunanong'onezana kwamba kuhusiana na mtunza hazina, meza imeshauri, uongozi umeshauri kwamba nafasi ya mtunza hazina kwanza itashikiliwa na katibu tutakayemchagua, hatujachagua bado. Kwa maana yake tuna nafasi mbili tu, mwenyekiti mkuu na msaidizi, katibu mkuu na msaidizi. Haya. Karibuni.
Nani?
Jina
Ya nini?
nafasi yake ni Elizabeth nani? Elizabeth Fanuel. Asante.
Labda niseme kitu kwa Elizabeth, atajifungua kiongozi.
Namba ya simu.
Haleluya bana.
Namba ya simu.
Ambaye ni naibu katibu. Mwingine unaweza kusema karibu.
Msaidizi wako
Okay, basi sawa.
Evodi.
Labda asome.
Huyu wa huku ng'ambo, unampa mji huko ng'ambo. Hakuna akai huko wewe.
Hebu karibu.
Kwa mbali.
Basi wewe tukupe uratibu sasa. Naomba ulizie kwa nafasi ya uratibu imetoka meza. Wewe utakuwa ni mratibu wa kikundi cha uwekezaji na MUJATA kwenye kanda ya senta, si ndio? Sasa wewe ndio utakuwa ni mmoja ya watu watakaokuwa wanatoa dira ya kikundi hiki na kubuna wapi kuwaleta mratibu wa shughuli za kikundi hiki. Sawa sawa?
Alex. Alex mratibu. Katibu msaidizi huyo amepata nafasi yake ya mratibu, bado hatuna katibu. Katibu msaidizi. Ehe, kuna neno? Ehe, jamaa twende. Ni nani? Mbona mnagopana jamani?
Jamani, mkichelewa
Jina lake, unajua jina la mtoto mama yetu.
mama
Katibu msaidizi? Okay. Sawa sawa. Ah, unaweza. Unaweza. Unaweza.
Anaweza.
Unaweza. Mtaji.
Unaitwa nani?
Tena Jonas, unaweza. Amina. Amina kabisa.
hongera sana kwa kuaminiwa.
Hiyo ni hatua. Ehe. Tunatafuta hiyo nafasi tumemaliza. Mwenyekiti, tunaenda kwenye nafasi ya mwenyekiti na mwenyekiti mkuu na mwenyekiti msaidizi. Ehe.
Ikoje?
Mkuu wa nidhamu. Sasa nimeongea tu.
Jina nani?
Halima Saidi.
Nani aliyetaja?
Ngoja kwanza.
Ngoja na mimi nitaje.
Ehe, kuna jina tumeshasema eh? Tumesema nani? Halima Saidi. Si ndio tumesema? Jamani, apite kulia, apite kushoto. Haya, wanaosema pite kushoto, mkono juu. Wanaosema pite kulia, mkono juu. Imeisha hiyo. Mwenyekiti. Haya, mwenyekiti Halima Saidi. Unajua vizuri. Haya, mwenyekiti mkuu. Mwenyekiti msaidizi. Anaitwa nani? Rusi Mrema. Rusi Mrema, ni nafasi yako inakupenda sana. Uko vizuri.
Pigie makofi.
Mwenyekiti msaidizi kanda ya Center. Nadhani kwa nafasi za uongozi jamani, si hakuna mengineyo kwa nchi ya uongozi tumemaliza. Burudani, kabla ya burudani ile kanda ya mshauri, kanda ya mshauri wabaki wale wale. Kwa ushauri wangu, kanda ya mshauri kule wabaki wale wale waliokuwepo, waendelee na kazi. Kwa nidhamu. Huyo si mtachagua kwenye vikao vyenu. Muda wenu wa vikao tumalizane na hilo kabisa. Mnakutana lini na lini? Je, mara mbili kwa mwezi ama mara moja kwa mwezi? Karibu.
Tukutane mara moja kwa mwezi.
Asante. Tukitoka hapa tutakutana lini?
Hiyo mara moja ni ipi, ya mwanzo wa mwezi ama mwisho wa mwezi? Mwisho wa mwezi, yaani tarehe Jumapili ya mwisho wa mwezi ndio mtakuwa mnakutana. Kwa hiyo tukimaliza hapa, maana yake kinachofuata nyumba ndogo, eti nyumba ndogo, mji mpya, nyumba mpya, si ndio jamani? Tutakutana nyumba mpya baada ya hapa. Kwa hiyo mmeandika hiyo? Tutakutana.
Naomba namba yako ya simu.
Naandika kidogo.
Ngoja maliza.
49
Bana
07 43 49 62, alafu mwisho
Ulikuwa na taarifa?
Nilikuwa na taarifa, nilikuwa naomba tukutane wiki ya tatu, Jumapili ya wiki ya tatu, sababu Jumapili ya wiki ya mwisho wa mwezi kuna vikao vingi, hata wamama wengi wanajikunja Jumapili ya mwisho wa mwezi, itakuwa vinagongana.
Okay. Okay.
Tukutane wiki ya tatu, kila Jumapili, Jumapili ya tatu ya mwezi.
Okay. Umearatibu hiyo?
Umeelewa?
Simeweka vizuri? Tayari umeshaandika vizuri
Kila Jumapili ya tatu Jumapili mwisho wa mwezi na wenyewe wanakutana.
ya mwisho wa mwezi. Okay. Nadhani vitu muhimu tumevifanya. Daftari liko hapo, labda tutachukua lile kwa ajili ya, au mnaweza tukaformulate upya ya kwetu, tukadraft vizuri ili namna ya makusanyo. Tutakachozingatia sana, ndugu makatibu, ni kutunza taarifa kwa usahihi. Yaani hiyo jitahidi sana sana kutopoteza taarifa, kutunza taarifa kwa usahihi. Mbili, mfuko tutaendeleza ule ama tunafungua mwingine wa kwetu? Tufungue kila kanda. Haya. Mimi nadhani nimekaa vizuri. Kisha la mwisho, huo mfuko nitafungua mimi kama nilivyofanya ama mtafungua nini?
Utaufungua wewe kama ulivyofanya.
Imeisha hiyo. Kwa hiyo mimi ni kuhamisha taarifa
Kila kanda itafungua mfuko,
wake, si ndio? Hizo namba za simu nitazichukua, nikifungua nitaunganisha namba zote, mtakuwa mnapata message kama kawaida. Tunaanza upya.
ila ya kwetu ingiliani.
Haingii. Yaani ni mfuko wenu tunajitegemea. Uwekezaji MUJATA Kanindo Center. Uwekezaji MUJATA kanda ya Center. Hivyo ndivyo tutakavyoita, si ndio? Labda mseme imekaa sawa? Uwekezaji MUJATA kanda ya Center. Imeisha hiyo. Baada nadhani vitu muhimu tutakuwa tumemaliza. Kingine cha mwisho mkuu, tusiwe na marumbano. Tusije tukatoka tunasema hata hivyo mshauri aliwasema ninyi hamna, ninyi mnavuruga. Jamani, hizo lugha tusizisikie. Hakuna aliyemsema mtu fulani anavuruga, na hata hivyo waliotoa ruhusa nimewasema, nimetoa taarifa, tumegawana hivi kwa ajili ya kupanua kazi ipanuke na kufikisha huduma kwa wakati na kupata watu, maana kila mfuko ni nini? Ni watu. Bila watu maisha yafanyi hayani. Sasa niwaambie sasa, baada ya hapo, hivi viti kwa sasa vitaroteti pote. Nimesema wewe ni Mjata, viti tutajua tutavitunza wapi baada ya hapo. Nadhani tutafanya follow up, vikija tutafikishia wapi kwa nani, na kisha tutatoa tangazo viti vya Mjata vitakaa mahala fulani, na kisha Mjata yeyote atakayepata tatizo, uwe ni hapa awe ni wakanda Bugamba amefungua na yeye, tutampelekea viti, maana tuliwahi kushiriki naye tangu mwanzo. Ila na wao wakisha stabilize, wakisimama vizuri, wakapata vyao, wanabaki kama walivyo, tunabaki kama tulivyo, tunabaki watu watembeleana kwenye mikutano mbalimbali. Jamani, imekaa sawa? Salama Tanzania, salama nchi yangu, nilinde, nibebe. Ukinikimbiza nisikukimbize. Asante. Mziki kidogo. Kwa hiyo labda kuna neno la mwisho, ule mziki huwa ni wa kuagana vipi?
Lakini pia jambo lingine ni waasi yale ambao nimeyazungumza hapo awali. Ninyi ndo mabalozi wa amani katika maeneo na familia mnazotokea. Sasa tunapotoka hapa, sisi ndo tukawe dira ya familia.
Sisi tutokoe dira ya mwongozo wa maadili na malezi mema kwenye jamii inayotuzunguka. Sasa ninyi kama balozi wa amani, tukachukie mtu anayeitwa mwizi, tukachukie mtu anayeitwa kibaka, tukachukie kabisa mtu anayeitwa jambazi, lakini pia tukachukie mtu anayetumia madawa ya kulevya. Tumchukie kijana anayeamka asubuhi na kuingia kwenye vijiwe vya kubeti, kupata mazungumzo yasiyo na staha, si ndio hivyo? Sasa katika kuyachukia matendo haya, sasa sisi tukaeleze, tukahubiri maadili na malezi mema kwenye familia zetu na kwenye jamii inayotuzunguka, si ndio hivyo jamani? Na kama nilivyokwisha kuambia, ukitaka kuwachukie hawa watu, haya makundi ya muasili mwanao au ya muasili ndugu yako, haya makundi utachukia sana, si ndio jamani? Pale mtaani kwangu kuna kijana mmoja alikutana na wenzake akapewa madawa, sijui ni madawa gani ya kulevya, alivyotumia akadondoka. Alivyodondoka amekuwa na ulemavu wa kudumu kwa sasa hivi, akili haipo timamu, si ndio hivyo? Wenzake walikuwa wanatumia, sijui kwa namna alivyokuwa anatumia, lakini yeye na yeye katika kujifunza kutumia madawa hayo ameyatumia, yamemwathiri. Sasa sisi tukachukie hali hii. Unajua, mtoto huwa anafundishwa na familia, anafundishwa na jamii inayomzunguka pamoja na kwenye maeneo ya elimu wanazozipata kama mashule na chuo, si ndio hivyo? Ukishindwa kuchukia matendo maovu kwenye jamii yako, mtoto wako unapokuwa haupo anashinda na hiyo jamii ambayo ni ya waovu. Asilimia kubwa mtoto wako atakuwa ni muovu tu. Sasa mchukie mwanangu anapofanya matendo mabaya, na mimi nimchukie mwanao anapofanya matendo mabaya. Mkemee mwanangu unapoona anafanya matendo ya kinyume na utaratibu, na mimi mwanao nimkemee ninapoona anashindwa kufanya matendo mazuri ambayo ni tunu ya taifa letu sisi. Desturi yetu ni kuheshimiana. Mtoto akipita mbele ya watu wazima wanaomzidi umri awasalimie, si ndio hivyo? Siku hizi tunapopita kwenye mitaa watoto wanacheza mpira, unaweza ukapigwa hata mpira kichwani, si ndio hivyo? Lakini ipo mitaa mingine watoto wanaambizana heshima, mimi kwa sijui. Kumbe heshima maana yake simamisheni mkubwa afaneje apite. Sasa na ninyi watoto wenu vijana wanaowazunguka kawafundisheni vitu kama hivi. Mwishoni mwa mihula ya katika mashule huwa kuna mabaraza ya wazazi. Ninyi mlio mabalozi wa amani, sasa kuanzia sasa hivi tengenezeni mazingira ya kuomba nafasi ya kuzungumza na wazazi. Watoto wanapokuwa likizo, unaona ni vurugu nyingi sana ambazo zinafanyika mitaani, na ukizingatia kuna makundi ya bodaboda ambao wanaendesha kwa kasi ya spidi katika mitaa ambayo hawaruhusiwi kufanya hivyo. Watoto wanagongwa, si ndio hivyo? Watoto wanapata ajali, lakini pia mtoto anajifunza mambo mabaya mengi sana kipindi hichi, kipindi ambacho ni kipindi cha likizo. Zipo sehemu ambazo tulipita na kuasa wazazi katika mabaraza yao ya wazazi kwenye mikutano ya mwisho kufunga shule. Tuliwaasa wazazi hawa wakawalinde watoto wao. Jukumu la kumtengeneza mwanao awe ni wa aina ipi katika kizazi kijacho, unamtengeneza wewe. Ukitaka kumtengeneze mwanao